Mtazamaji, katika taarifa ya tanzia ni kwamba watu wawili zaidi wamefariki kutokana na mafuriko ndani ya masaa 24, idadi ya walioangamia kutokana na mafuriko sasa ikifikia 291. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, ambaye aliongeza kuwa watu 75 hawajulikani waliko. Hata hivyo, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu imewasilisha kesi kotini dhidi ya serikali kwa mahangaiko ya mafuriko.
Huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikitabiri kuwa mvua itaendelea kunyesha maeneo kadhaa nchini, vifo na uharibifu wa mali vinaendelea kuripotiwa maeneo tofauti. Watu wawili zaidi wameripotiwa kufariki kutokana na mafuriko ndani ya masaa 24, idadi ya walioangamia ikigonga 291. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, athari za mvua kubwa ni bayana, kwani watu 75 bado hawajulikani waliko, huku watu 188 wakipata majeraha mabaya. Aidha, familia 55,631 zimehamishwa na takriban watu 278,155 wameathirika. Akizungumza kule Githurai, kaunti ya Kiambu, baada ya kuwakabidhi waathiriwa wa mafuriko chakula na vifaa vingine muhimu, Mwaura ameeleza kuwa mafuriko yameibua wasiwasi wa kiafya, huku akithibitisha kuwa visa 53 vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa nchini.
We have reported two fatalities, raising the flood-related death toll to 291. Additionally, 75 people are missing and 188 have been injured. There have been 53 reported cases of cholera, and the Ministry of Health, along with the Kenya Red Cross, is conducting medical outreach programs in Nyeri, Tana River, and Marsabit counties.
Mwaura aidha amebainisha kuwa serikali inaendelea kukabiliana na janga la mafuriko kwa kuwapa makazi waathiriwa. Kwa sasa kambi 187 zimeanzishwa katika kaunti 25 ili kusaidia zaidi ya watu 3,000.
Mwenye na kunipatia pole.
Hata hivyo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini KHRC imewasilisha kesi kotini ikishtaki taasisi kadhaa za serikali kwa utepetevu ambao umesababisha vifo na uharibifu. Kulingana na KHRC, serikali haikutilia maanani onyo ya idara ya utabiri ya hali ya hewa na kuweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko. KHRC vilevile inaitaka serikali kuwapa fidia waathiriwa wote wa mafuriko, kwani ni jukumu la serikali kulinda wananchi wake dhidi ya mafuriko. Viviano Pio, Runinga ya KU.